Assalamu alaikum. Al-lughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Naam, tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu kwenye kitabu chetu kinaitwa Al-Mumtaz. Leo tunaendelea somo la pili, Adarusu Thani, somo la pili, na hii ni juzuu ya pili pia. Juzuu ya kwanza tumeshaimaliza tayari. Kama umepitwa na masomo ya nyuma, unaweza ukayafuatilia kwenye akaunti yangu ya YouTube, unaweza ukaenda huko utakuta masomo yote ya juzuu ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi tuko juzuu ya pili na leo tupo somo la pili. Kitabu hiki kinaitwa Al-Mumtaz fil Hiwarat al-Yawmiya li ghairi natiqina bil Arabia. Ni kitabu kizuri sana kwa mtu ambaye anaanza kujifunza lugha ya Kiarabu. Kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, uweze kuijua lugha ya Kiarabu vizuri, basi nakukaribisha kwenye magrupu yangu Telegram. Ninafundisha lugha ya Kiarabu Telegram. Nina grupu la lugha ya Kiarabu, nina grupu nafundisha nahau, na pia hata ili sarfu pia tutasoma biidhnillah. Kwa hiyo vitu viko vingi vya kuweza kujifunza ili tuweze kuifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, bale comment chini hapo nikutumie namba yangu ya WhatsApp, utanitafuta WhatsApp. Baada ya hapo nitakupa utaratibu wa kujiunga kwenye hizo grupu za Telegram. Kuna malipo kidogo mwanafunzi atahitaji kulipia, anatakiwa alipie. Akishalipia mimi nitamuunga, kama ni grupu la Kiarabu, grupu la somo la nahau au magrupu yote mawili, yeye atakavyotaka basi atalipia, kisha mimi nitamuunga kwenye hayo magrupu. Kwa hiyo somo letu la pili ya darsu thani, somo letu la pili mada yake inasema al-ashkal, al-ashkal maumbo. Al-ashkal maana yake maumbo. Hii ndiyo mada ya somo letu la pili. Naam, hapa kuna mazungumzo. Alhiwarul awwal, hapo juu kabisa imeandikwa alhiwarul awwal, maana yake mazungumzo ya kwanza. Kuna mazungumzo haya ya kwanza na mbele tutaangalia tena kuna mazungumzo mengine. Sawa? Kwa hiyo hapa kuna mazungumzo, lakini mazungumzo haya ni kati ya mwalimu na wanafunzi. Almudarrisu na atulabu. Ndio maana tunaona upande wetu wa kulia kuna majina hapo, almudarrisu mwalimu, atulabu wanafunzi. Almudarrisu mwalimu anasema ya abenai, enyi watoto wangu, ya abenai, enyi watoto wangu, sanatahadathu alyauma, tutazungumza leo. Sanatahadathu alyauma, au unaweza ukaunganisha sanatahadathu alyauma, tutazungumza leo anil ashkal, kuhusu maumbo. Ya abenai, enyi watoto wangu, sanatahadathu alyauma, tutazungumza leo anil ashkal, kuhusu maumbo. Maumbo, al ashkal ndiyo mada au maudhui ya somo letu hili la pili. Maana kila somo linakuwa na nini? Na maudhui yake au topiki yake. Kwa hiyo mwalimu anawaambia wanafunzi tutazungumza leo kuhusu maumbo. Atulabu, wanafunzi wanasema hasana, sawa. Hasana maana yake sawa, okay. Almudarrisu, mwalimu. Ma shaklul itwari, ma shaklul itwari, ni lipi umbo la tairi? Al-itwar ni tairi, tairi ile, tairi ya gari ile, tairi ya baiskeli, tairi inaitwa al-itwar. Ma shaklul itwari, ni lipi umbo la tairi? Atulabu, wanafunzi wanajibu shakluhu mustadirun, shakluhu umbo lake mustadirun ni la duara, duara. Tairi umbo lake ni la duara, linakuwa limezunguka hivi duara. Shakluhu umbo lake mustadirun ni la duara, mustadirun ni la duara. Sawa eh?
Shaklu maanake umbo, hiyo hu lake au yake au chake. Ukitaka kusema kitabu chake utasema kitabu hu, hiyo hu ina maana ya chake au yake. Sawa, kitabu hu, kitabu chake. Sawa, qalamuhu, kalamu yake. Kwa hiyo shaklu umbo, hiyo hu yake au chake. Kwa hiyo wamesema wanafunzi shakluhu, umbo lake, yani umbo la tairi, mustadirun ni la duara. Mwalimu anasema ahsantum, mmejibu vizuri. Ahsantum, vizuri. Wama shaklu sabura, na ni lipi umbo la ubao? Wama shaklu sabura, na ni lipi umbo la ubao? Sabura ni ule ubao wa kuandikia, sawa, kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Unatumika shuleni, kwenye vyuo, university huko. Lakini ubao ambao unatumika labda kwa ajili ya mfano kama barabarani, inawekwa kwamba unaambiwa mbele kuna daraja, kuna bridge, mbele kuna mteremko mkali, mbele kuna kona kali. Kuna ubao unakaa pale barabarani pembeni, sawa, au ubao umeandika kwamba sasa hivi umefika mkoa fulani, umefika Dodoma, umefika Dar es Salaam, au unaingia Tanzania, unaingia Kenya. Ule ubao unaitwa lauha, lauha au lauhatun, ubao ule. Lakini sabura ubao wa kuandikia kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo mwalimu anauliza, kwanza amesema ahsantum, vizuri, yani mmejibu vizuri. Wama shaklu sabura, na ni lipi umbo la ubao? Wanafunzi wanajibu mustatilu, mustatilun, umbo la ubao ni mstatili, umbo la ubao ni mstatili. Sawa, eh? Sio pembe nne, ni mstatili. Mstatili yani mfano upande mmoja au upande mbili ni ndefu, pande zingine sio ndefu sana. Sawa, ndio ile mstatili. Mwalimu anasema aswabtum, mmepatia. Aswabtum, mmepatia. Wama shaklul baidhi, na ni lipi umbo la mayai? Wama shaklul baidhi, na ni lipi umbo la yai au mayai? Wanafunzi wanajibu baidhawiyun, baidhawiyun, umbo la mayai ni baidhawiyun. Sasa hii baidhawiyu kwa Kiswahili chake haswa sijapata, lakini kwa sababu baidha yenyewe hiyo baidhawiyu limetokana na neno baidhu, yai, kwamba umbo la mayai ni au umbo la yai ni limekaa si tuseme kiyaiyai, kwa maana kwamba yani sio duara, kwa maana kwamba huku pande mbili zinakuwa zime nini, zimechongoka hivi, yani zimekuwa ndefu, sio yani yai aliko mustatiru, aliko duara. Kwa hiyo ni baidhawiyu, limekaa ni umbo la yai yai, si tutafsiri vipi, lakini Kiswahili chake sijakipata. Almudarrisu, mwalimu, mumtaz, vizuri. Wama shaklu sunduki, na nilipi umbo la sanduku? Wama shaklu sunduki, na nilipi umbo la sanduku? Kiswahili maneno mengi yametoka kwenye lugha ya Kiarabu, ndio maana inafanana. Kiswahili tunasema sanduku, Waarabu wanasema sunduku, sunduku. Hiyo su si tumeweka sa, sawa, tumeweka fatha ni sa, na tujasema swa ni sa, sanduku. Waarabu sunduku. Unaona, kwa hiyo maneno mengi ya Kiswahili mengi mno yanatokana na Kiarabu. Narudia, almudarrisu, mwalimu, mstari wa chini kabisa hapo. Mumtaz, mwalimu anasema mumtaz, vizuri sana, excellent, vizuri sana. Wama shaklu sunduki, na nilipi umbo la sanduku? Atulabu, wanafunzi. Wanafunzi wanajibu, maana wameulizwa na mwalimu na nilipi umbo la sanduku, sawa eh? Atulabu, wanafunzi wanajibu murabbaun, ni pembe nne. Murabbaun ni pembe nne, sawa, miraba minne, pembe nne. Umbo la sanduku ni pembe nne, ndio murabbaun. Mraba, mraba, Waswahili wanasema mraba, Waswahili. Sasa hapo kuna maneno yanasema rasama almudarrisu, akachora mwalimu au alichora mwalimu, alichora alama hiyo hapo hiyo, ala sabura, kwenye ubao. Rasama almudarrisu ala sabura, alichora mwalimu alama hii ya triangle, ala sabura, kwenye ubao. Alivyomaliza kuchora, Almudarrisu, mwalimu akauliza. Almudarrisu, mwalimu akawauliza wanafunzi, wama shaklu hadha, na ni lipi umbo la picha hii? Wama shaklu hadha, wama shaklu hadha, na ni lipi umbo la picha hii? Atulabu, wanafunzi wakajibu. Atulabu, wanafunzi. Muthallathun ni muthallathu. Muthallathu ni triangle, umbo ambalo lina pembe tatu, umbo ambalo lina pembe tatu wanaita triangle, sawa eh? Umbo pembe tatu. Atulabu, wanafunzi wanajibu muthallathun, muthallathun ni triangle, wakajibu umbo hilo ni triangle. Almudarrisu, mwalimu anasema mwalimu, ahsantum, mmejibu vizuri. Ahsantum, mmejibu vizuri. Qad araftumul ashkala kullaha. Qad araftumul ashkala, hakika mmeyajua maumbo, kullaha, yote. Qad araftumul ashkala, hakika mmeyajua maumbo au hakika mmeyatambua maumbo, kullaha, yote. Sawa eh? Mwalimu anaambia ahsantum, mmejibu vizuri, anawaambia wanafunzi wake. Qad araftumul ashkala kullaha, hakika mmeyajua maumbo yote. Hapa sasa tunaendelea fil matbakhi, fil matbakhi jikoni, fil matbakhi jikoni. Kwa hiyo maelezo ya hapa tunayoyasoma sasa hivi yanahusiana na nini? Na jikoni. Hadha matbakhul mat'ami, hadha matbakhul mat'ami, hili ni jiko la chakula, la chakula. Hadha matbakhul mat'ami, hili ni jiko la chakula au kupikia vyakula mbalimbali. Fihi maidatun murabba, ndani yake. Fihi, ndani yake, yaani ndani ya hili jiko. Fihi, ndani yake, maidatun murabba, kuna meza ya chakula yenye pembe nne. Murabba, yenye pembe nne. Fihi, ndani yake, yani ndani ya hili jiko, maidatun, kuna meza ya chakula. Maida ni meza ya chakula, sio kila meza unaita maida, hapana. Maida ni meza ya chakula, juu yake watu wanaweka chakula, pembeni wanaweka viti, wanakaa, wanakula, wanapakua vyakula, wanakula. Sawa, ndio inaitwa maida, meza ya chakula. Fihi maidatun murabba, ndani yake kuna meza ya chakula yenye au ina pembe nne, ina pembe nne hiyo meza ya chakula. Wa alaiha, na juu ya meza, wa alaiha, na juu ya meza, suhunun, kuna sahani. Suhunun, kuna sahani. Wa akwabun, na glasi au birauli. Glasi kwa Kiswahili inaitwa birauli kama sijakosea, lakini mara nyingi tunatumia hiyo glasi glasi. Kiswahili maneno mengine yanatoka kwenye Kiingereza, sawa, lakini maneno mengi yanatoka kwenye Kiarabu, lakini baadhi yanatoka kwenye Kiingereza na kuna mengine yanatoka kwenye Portuguese, Kireno kama meza. Naona Wareno wanaita hivyo meza, si mesa, meza. Kwa hiyo anasema wa alaiha, narudia hapo, wa alaiha, na juu ya meza, suhunun, kuna sahani, wa akwabun, na glasi. Akwabun glasi, glasi nyingi, sawa eh? Sio glasi moja. Wa manadilu, na vitambaa au tishu. Wa manadilu, na vitambaa. Hii ni wingi, vitambaa vingi au tishu nyingi. Kitambaa kimoja au tishu moja unaita mindil, mindilu. Kwa wale ambao wanasoma Telegram, tulishasoma kwenye kitabu chetu Durusu Lughatil Arabia, kuna sehemu tukasoma almindilu maana yake kitambaa, au unaweza ukasema hata tishu pia, Sawa, almindilu. Kwa hiyo mindilu, vitambaa vikiwa vingi tunasema manadilu, manadilu vingi vitambaa. Wa manadilu na vitambaa. Tunaendelea. Asuhunu, sahani, mustadira ni za duara. Asuhunu, sahani, mustadira ni za duara. Yani sahani umbo lake ni duara. Kwa hiyo sahani ni za duara. Wal akwabu na glasi, wal akwabu na glasi, ustuania, ustuania, ustuania Kiswahili chake kimenitoka kidogo, niliangalia kwenye Google kimenitoka kidogo Kiswahili chake, lakini ustuania ni umbo ambalo yani kama umbo la mtungi wa gesi, sawa, mtungi wa gesi, hasa ule mtungi wa gesi ambao ni mrefu, sawa eh? Acha ile midogo, ule mtungi wa gesi ambao ni mrefu. Sasa ile ndio nini? Ndio glasi. Glasi umbile lake au umbo lake ustuania lipo kama mtungi wa gesi, sawa, umbo la glasi lile. Wala koabu na glasi ustuania, umbo lake ni kama, umbo lake ni la mtungi wa gesi jinsi lilivyo, lakini ile mitungi ya gesi ile mirefu ile glasi ile sinakuwa ndefu, asilimia kubwa glasi waga zinakuwa hivi, zinakuwa ndefu hivi, lakini simaanishi kwamba inakuwa ndefu kama urefu wa mtungi wa gesi, hapana. Glasi inakuwa ndefu lakini ni ndogo tu, lakini jinsi umbile lake ile umbo lake limekuwa kama vile mtungi wa gesi, kama mtungi wa gesi. Tunaendelea. Walmanadilu na vitambaa muthalatha ni triangle, vina pembe tatu umbo lake. Walmanadilu na vitambaa muthalatha umbo lake ni la triangle. Wa fi zawiyatil matbakhi, na pembezoni au na kwenye pembe ya jiko. Wa fi zawiyatil matbakhi, na kwenye pembe ya jiko. Zawia manake pembe, sawa eh? Nyumba sinakuwa na pembe, sawa eh? Pembe lazima nyumba iwe na pembe, si ndio? Kwa hiyo pembe ile inaitwa zawia. Sijajua kama watu ambao sio Waswahili, Kenya, Uganda, wapi, Mozambiki, watakuwa wanaelewa maana ya pembe, lakini kwa Waswahili wanajua pembe ni nini kwenye nyumba, kwenye ukuta. Sawa, mara nyingi mtu hata kama ni anajificha hivi kwenye pembe hivi ili asionekane. Wa fi zawiyatil matbakhi, na kwenye pembe ya jiko, thalaja, thalajatun kabira, kuna friji kubwa, kuna friji kubwa. Thalaja ina maana ya friji, nadhani nyuma tulishasoma, na wale ambao wanafunzi wangu wanaosoma Telegram kule nilishawafundisha athalaja, friji tulishasoma, sio kwenye somo la sita ile, kama kwenye somo la sita hivi. Kwa hiyo thalaja, friji, hata iwe freezer, yote hiyo ita hivyo hivyo thalaja tu. Friji, freezer, yote hiyo hiyo. Freezer yenyewe nayo ni friji tu, sema kwa sababu inagandisha wanaita freezer. Wa fi zawiyatil matbakhi, na pembeni mwa jiko, thalajatun kabira, kuna friji kubwa. Fiha, ndani ya friji, fiha, ndani ya friji, anwaun minal at'ima, kuna aina mbalimbali ya vyakula. Fiha, ndani ya friji, anwaun, kuna aina mbalimbali, minal at'ima, ya vyakula. Minha, miongoni mwa hivyo vyakula, minha, miongoni mwa hivyo vyakula, twamatimun, ni nyanya, tomatoes, nyanya. Twamatimun ni nyanya, sawa. Wabaidhun, na mayai, wabaidhun, na mayai, wajubnun, wajubnun, na siagi, sawa. Wajubnun, na siagi. Shaklu twamatimi kurawiyun, umbile au umbo la tomat, umbo la nyanya ni kurawiyun, ni la mpira. Yani nyanya ipo kama vile mpira hivi, umbo lake ni kama mpira, sawa, kama vile ball, mpira. Shaklu twamatimi, umbo la nyanya, kurawiyun, ni la mpira. Wa shaklul baidhi, na umbo la mayai, baidhawiyun ni tulishasoma hapo nyuma hapo, baidhawiyun ni La mayai, yani yai lilivyokaa ndio vivyo hivyo umbile lake linaitwa baidhawi, yani umbile la mayai lina kama limechongoka visehemu mbili, halijakaa kama duara kabisa. Wa amma aljubnu, na ama siagi, fahuwa haramiu, umbo lake ni la haramiu. Haramiu ni piramidi, yani umbo lake limekaa kama vile piramidi, haramiu, kwa sababu haramun maana yake piramidi, haramun, haramun piramidi. Narudia, wa amma aljubnu, na ama siagi, fahuwa haramiyun, umbo lake ni la piramidi. Fahuwa haramiyu shakli, hai inaishia hapo. Fahuwa haramiyu shakli, umbo lake ni la piramidi, hiyo siagi. Wabijanibi thalaja, na pembeni ya friji, furnun, kuna oven. Oven inaitwa furnu, oven, sawa eh? Oven ni majiko ya kisasa ambayo yanatumika kwa ajili ya kuhoka mkate, sawa eh? Au hata kuchoma nyama. Unaweza ukachoma nyama kwenye oven, unawasha oven, una seti joto, labda joto unataka joto asilimia ngapi, unaweka nyama yako, kuku, samaki, unamchoma kwenye oven. Kwa hiyo oven kwa Kiarabu inaitwa furnun, furnun. Kwa hiyo anasema na pembeni ya friji kuna oven. Kwa hiyo kwenye yani almatbakh, fil matbakh, hapo jikoni kuna friji, na ametaja kwenye friji kuna vyakula mbalimbali, alafu pembeni ya friji kuna nini? Kuna oven, kwa sababu vitu hivi huwa vinakaa jikoni. Friji inakaa jikoni, oven inakaa jikoni, sawa. Labda mtu ambaye nyumba yake labda anatumia chumba kimoja au nyumba yake ni ndogo, kwa hiyo anaweza friji inakaa huku, friji oven inakaa huku, inakaa wapi, lakini hivi vitu asili yake vinatakiwa vikae wapi? Vikae jikoni. Friji ikae jikoni, oven ikae jikoni, sawa eh? Kwa hiyo ndo anasema wabijani bithalaja, na pembeni ya friji furnun, kuna oven. Oven kwa Kiswahili sijaipata jina lake kwa Kiswahili, sawa eh? Oven tunaita hivyo hivyo oven, kwa sababu Waswahili mara nyingi tunaita hivyo hivyo oven, oven. Kwa hiyo tunajifunza hapa, kumbe oven inaitwa furnun, friji inaitwa thalaja, siagi inaitwa jubnun, mayai baidhun, nyanya tamatimun. Naona hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvihifadhi, uviweke kichwani, sawa. Sio kwamba tunasoma tu, hapana, tunajifunza hivi vitu. Wa huwa mukaabun, wa huwa mukaabun, anasema na hiyo oven ina pembe nne. Mukaabun, mukaabu ni kitu ambacho kina pembe nne. Hata Kaaba pale Maka, ile Kaaba inaitwa Kaaba, wanasema kwamba imeitwa Kaaba kwa sababu ina pembe nne. Al-Kaaba imeitwa Kaaba kwa sababu gani? Ina pembe nne. Sawa, umbo lake lina pembe nne. Kwa hiyo anasema wa huwa mukaabun, na hiyo oven ni umbo lake ni pembe nne. Wa huwa mukaabun, na umbo lake ni pembe nne, umbo la hiyo oven. Hadha matbahu mat'ami, hili ndiyo jiko la vyakula vyangu, au sehemu ambayo mimi napikia nini? Vyakula. Hadha matbahu mat'ami, hili ndiyo jiko la vyakula vyangu. Hadha matbahu mat'ami. Somo letu la pili limeishia hapa. Kwa hiyo tujitahidi kufuatilia na kama masomo ya nyuma yamekupita, unaweza ukaingia YouTube utaona video ziko nyingi kuanzia somo la kwanza kwenye juzuu ya kwanza, maana hii tuko juzuu ya pili. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.